Mtazamaji wa Global TV, ni safari ndefu ambayo imeanzia siku ya tarehe 17 na hatimaye ikaanzia Dodoma, Dar es Salaam na hatimaye Korogwe. Hivi leo ni siku ya mwisho kabisa ambapo mpendwa wetu na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Mhandisi Balozi John Kijazi amepumzishwa sasa katika nyumba yake ya milele. Baada ya pilikapilika zote sasa amebaki mwenyewe humo, na baada ya taratibu zote kufanyika katika makaburi haya yaliyopo katika eneo la kanisa la Katoliki parokia ya Mtakatifu Agostino katika eneo hili la Korogwe, na kama ambavyo umeona kwamba taratibu zote ambazo zimefanyika hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwaongoza waombolezaji waliofika hii leo katika eneo hili pamoja pia na mawaziri na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweza kuwaongoza watu pamoja pia na viongozi wa kanisa hili na wakaweza kufanikisha zoezi hili. Hivi sasa ni nyakati za jioni kabisa ambapo katika makaburi haya kumetawala na ukimya ambao unaashiria kwamba eneo hili ni eneo ambalo limehifadhiwa kabisa maalum kwa ajili ya makaburi katika eneo hili la kanisa. Na kitu kingine ambacho kimejiri hii leo ni pamoja pia na ili kukumbuka sifa na kazi nzuri ambazo Balozi John Kijazi amezifanya akiwa katika nafasi zake mbalimbali hasa katika mkoa wa Tanga na katika wilaya ya Korogwe, ambapo hii leo basi ameweza kupewa heshima ya stendi kuu ya Korogwe kuitwa jina lake, kwa maana ya kwamba itakuwa sasa inatambulika kama stendi kuu ya mabasi, hasa ikiwa imeambatana na jina la Kijazi. Hili ni kaburi lake ambalo hii leo ameweza kuhifadhiwa hapa. Hatuwezi kumwona tena, na pengine na ndio maana pia huwaoni watu katika eneo hili. Asante sana kwa kuitazama Global TV na kutufuatilia pia katika kukuletea taarifa mbalimbali kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msiba huu. Mimi naitwa Elia Peter. Asante sana na endelea kufuatilia chaneli yetu katika upande wa YouTube na usisahau pia kusubscribe kwa jina la Global TV Online, lakini katika upande wa Instagram usisahau kufollow page yetu ya Global Publishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.